Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa fursa nyingine ambayo ametupatia siku hii takatifu ya Sabato kuja kumwabudu, tukijua ya kwamba ana kusudi na maisha yetu. Ipo kuchukua muda mrefu, niwakaribishe nyote tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo. Kimezoeleka kuitwa Matendo ya Mitume, lakini ukisoma kitabu hiki kikamilifu utagundua ya kwamba haya hayakuwa ni matendo ya mitume, yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 17. Matendo sura ya 17. Tunapofika katika kitabu cha Matendo sura ya 17, tunakutana na Paulo akiwa amesimama mahali panapoitwa Areopago. Na Areopago lilikuwa ni soko ambalo lipo katika mji wa Athens. Na mahali hapo walisimama watu kutetea hoja mbalimbali za vitu walivyokuwa wanaviamini. Miaka 400 kabla ya Paulo kusimama hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 17, alisimama mtu mmoja anaitwa Socrates kutetea alichokuwa anakiamini, na baada ya kuwa kimepimwa na kukutwa ya kwamba kimepungua viwango, alihukumiwa kifo. Kwa hiyo ground ambayo Paulo amesimama katika Matendo ya Mitume sura ya 17 ni ardhi ambayo inaweza ikamkost maisha yake. Na katika fungu lile la 22, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athens, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana yeye ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa sababu mimi nina udhaifu wa kutengeneza vichwa vya mahubiri, nitachukua maneno ambayo yameandikwa katika fungu la 23 yasemayo kwa Mungu asiyejulikana na kuyafanya kuwa kichwa cha hubiri letu la leo. Baba, saa imefika ambayo ni lazima Mungu wangu useme na watu wako. Kwa kuwa watu hawa wametoka huko walikotoka, wamekuja hapa wakitamani kuisikia sauti yako. Na itakuwa ni hasara kama tutatoka hapa na hatujakusikia wewe Mungu. Tumelifungua neno lako na tunalifungua kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tukijua ya kwamba hili ni neno lako wewe Mungu. Hatuwezi tukalifungua tukitegemea akili zetu, hatuwezi tukalifungua tukitegemea elimu yetu, hatuwezi kulifungua tukitegemea vile tulivyo navyo na vile tusivyo navyo. Tunalifungua tukitegemea uongozi wa Roho Mtakatifu katika kujifunza kweli za neno lako. Sasa mimi ambaye umenichagua leo na kunipatia fursa hii ya kusimama mbele ya watu wako, ninaomba unifiche nyuma ya kivuli cha msalaba, ili maneno yakatimia ya kwamba Kristo anapoinuliwa juu huwavuta wadhambi kwake. Baada ya Kristo kuwa ameinuliwa katika ibada ya leo, wanaume na wanawake, watoto kwa watu wazima, wasichana kwa wavulana, tukavutwe karibu na wewe. Ni katika Kristo Yesu tumeomba, amen.
Mji wa Athens ulikuwa ni sehemu ya elimu na mafunzo. Hii ilikuwa ni center ambayo thinkers walikuwa wanakutana wakitoa falsafa na theory na mambo mbalimbali ambayo wameyagundua. Mji huu ulikuwa ni mji ambao walijitoa katika elimu za aina mbalimbali. Hili soko ambalo linaitwa Areopago, ambalo Paulo amesimama na kufanya madai ya kwamba mnamwabudu Mungu asiyejulikana. Kama ningeikompea hili soko, ningeliita Google ya leo, kwa sababu katika hili soko watu walisimama na kuuliza maswali, halafu watu pia walisimama na kujibu maswali. Kama ambavyo ukiwa na kitu ambacho unataka kukifahamu leo na ukijui, unaingia kwenye Google na kutype na Google inakujibu, ndivyo ilivyofanyika. Ungekuwa na swali katika kipindi hicho, ungesafiri mpaka uende Areopago, halafu ungesimama katikati ya soko la Areopago, halafu ukauliza swali unalotaka kuuliza, na ndani ya dakika chache angepita mtu ambaye alikuwa na jibu lako. It was a center of knowledge and understanding. Ukisoma hii Matendo sura ya 17 fungu la 21 litakwambia ya kwamba kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za mambo mapya. Hawakuwa na muda wa jambo lingine lolote lile. Hawakuwa na muda wa kutafuta pesa, hawakuwa na muda wa kufanya kazi. Watu wa Athene pale Areopago walikuwa wamejitoa kikamilifu kutafuta habari na kutoa habari. Ni watu ambao walitumia muda mwingi kutafuta elimu na kujua vitu. Na Paulo anasema, nimegundua watu wa Athene ni watu wa dini, maana nilipopita huku na huku niliona madhabahu nyingi zimesimama. Na ni kweli pale Athene kulikuwa na madhabahu ya mashujaa ambayo ilisimama na watu waliabudu mbele ya madhabahu hiyo. Pale Athene kulikuwa na madhabahu ya mungu aliyeitwa Zeus. Ilikuwa imesimama na statue ya huyu Zeus ikiwa na futi 60 ya urefu, na watu waliabudu mbele ya madhabahu hii ya mungu Zeus. Pale Athene kulikuwa na madhabahu ya mungu mke aliyeitwa Athena. Na hii madhabahu na yenyewe ilikuwa na statue ya futi 40 kwa urefu, na watu walikuwa wanaabudu kwenye madhabahu hii. Na Paulo anasema pamoja na madhabahu zote hizo, niliona madhabahu moja imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anasema watu wa Athene, nyie ni watu wa knowledge, nyie ni watu wa kujifunza, nyie ni watu wa kujua mambo, na kwa kweli kwa hilo ninawapongeza. Lakini kinachosikitisha kuhusu watu wa Athene ni kwamba mmejifunza mambo mengine yote, ilipofika kwenye mambo ya Mungu wa kweli mkaweka nukta, mkasema huyu ni Mungu asiyejulikana. Janga la watu wa Athene ndio janga la kizazi chetu cha leo. We know about everything else. Tunajua mambo haya, tunajua mambo yale, tumebobea kwenye hiki, tumebobea kwenye kile, lakini tunapofika kwenye kweli za Mungu wa mbinguni tumeweka nukta na kusema kwa Mungu asiyejulikana. Hakuna janga kubwa kama kujua vyote vya dunia hii na usimjue Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Mahali fulani swali linaulizwa, itakufaidia nini upate mambo ya dunia hii na ukose uzima wa milele? Na Paulo anasema mmejifunza kuhusu miungu mkaielewa mpaka mkaichongea statues, lakini ilipofika kwenye habari za Mungu wa mbinguni mkaridhika kwa kusema ya kwamba huyu ni Mungu asiyejulikana. Na nilipoongea janga, sikumaanisha janga tu la madhehebu mengine. Ni janga ambalo limeanza kuingia katika hata kanisa letu, ya kwamba tunaabudu, busy worshiping, but we are worshiping the unknown God. Kwa wiki nzima tuko busy, tunasaka pesa na kweli tunaisaka. Tuko busy, tunasaka mapenzi na kweli tunayasaka. Kwa juma zima tuko busy, tunasaka watoto na kila mwaka tunawazaa. Lakini ikifika kwenye swala la Mungu, tunaweka nukta, tunasema ni kwa Mungu asiyejulikana. Mungu anatamani tumjue. Mungu anatamani tuwe na mahusiano na yeye. Kumwabudu Mungu siku ya Sabato tu, na kumwabudu Mungu siku ya Jumatano ya maombi tu, na kumwabudu Mungu siku ya Ijumaa tu haitoshi. Mungu anasema kuniabudu pasipo kunijua ni kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umeshikamana na dini, lakini haujashikamana na mwenye dini. Na wengi wetu we are so loyal kwenye dini, yet we are not loyal to our God. Mungu anatamani tumjue. Kisoma Yeremia sura ya 31 fungu la 34, Biblia inakwambia wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Bwana anasema kuna uwezekano wa kumfahamu na kuingia kwenye mahusiano na yeye, na hicho ndicho anachokitafuta kwako na kwangu. Yesu alipokuwa sasa anawaombea wanafunzi ombi la mwisho kabisa kabla ya kuuendea msalaba, katika kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 3, sikia ombi la Yesu, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu anatamani tumfahamu na tuingie kwenye mahusiano na yeye. Lakini wengi wetu kwenye hilo tumeweka koma, tukasema kwa Mungu asiyejulikana. Na tumekuwa comfortable na tunajicomfort. Si ninakwenda kanisani, si ninatoa zaka na sadaka, si ninaimba kwaya, si ninasaidia wahitaji, mbona mambo yote ya dini ninayafanya? Mungu anasema kushika dini pasipo kumshika yeye ni kazi bure. Na wengi wetu tumefanikiwa kushika dini, tumefanikiwa kushika sheria za dini, tumefanikiwa kushika tamaduni za dini, lakini bado tuko mbali na Mungu wetu. Na tukiulizwa tunasema ni Mungu asiyejulikana. Sikia Isaya anachosema kuhusu kushika dini na usimshike Mungu. Katika Isaya sura ya kwanza fungu la 13 na 14, sikia Mungu anachosema: msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni machukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato. Ingekuwa haka akajatajwa tungelisukumia ili fungu kwa wale wengine wale. Lakini Mungu anasema mwezi mpya na Sabato, kuita makutano. Siyawezi maovu haya na makutano ya ibada ya watu ambao wameshika dini na hawajamshika Mungu. Mungu anasema mambo haya siyawezi. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua.
Unakuja kanisani na unasema this is enough, na unatoa sadaka unasema this is enough, na unaimba kwaya unasema hii inatosha. Mungu anasema unapokuwa umeshika dini, unaenda kanisani, unaleta sadaka, unafanya nini, pasipokuwa na mahusiano na mimi, hayo ninayachukia, nimeyachoka. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya dini ni kukusaidia wewe kumjua Mungu na kuingia kwenye mahusiano na Mungu. Kwa nini ushike kitu ambacho hakikusogezi karibu na Mungu? Why would you be loyal to something that does not draw you closer to God? Paulo anasema watu wa Athene, munajua mambo yote. Ilipofika kwenye mambo yangu, mkasema haya ni ya Mungu asiyejulikana. Na siri ya kwanza ya mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano na Mungu, tabia yake itaanza kufanana na tabia ya Mungu. Siri sio mafungu ya kukariri. Hilo ni swala tu la uwezo wa kuclaim. Halo? Mchungaji amekuja kivingine leo eh? Siri sio kuimba kwaya wala na sio kuleta zaka na sadaka tu. Siri sio kusoma vitabu vya Ellen White na kuweza kueleza unabii wote kama ambavyo wengi wetu ni wataalamu. Akianza kukuhadithia unabii wa siku 2300, akwambia unaanza 457 kabla ya Kristo, akusogeze mpaka mwaka 1844, akutoe pale akupeleke mwaka 1798 Papa alipopata jeraha la mauti, alipofungwa gerezani kule Ufaransa, akulete mpaka kwenye matukio ya siku za mwisho, unasema hakika. Lakini mtu huyo pamoja na kukariri mafungu na kukariri tarehe zote za unabii, bado ndani ya moyo wake ana chuki. Kuna watu wamekataa kuwasamehe. Ndani ya moyo wake ana mabifu na majirani, mabifu na ndugu, na kuna watu wameshawaambia hata nikifa msije kunizika. Unabii anaujua. Kwaya anaimba siku ya Jumamosi, mdomo anaoimbia kwaya Jumamosi, Ijumatano mkute sokoni anavyotukana, mkanyage, bahati mbaya ndio utajua habari yake. Nyimbo anaimbisha Ijumamosi, mikono anayoimbishia nyimbo ndio mikono anayotumia kumpiga mke wake. You are so attached to your religion, yet you are not attached to your God. Na Mungu anasema I need, ninatamani kuwa na mahusiano na watu wangu. Sitaki pesa zenu, sitaki nyimbo zenu, ninawataka nyie kwanza. Nyie mkija halafu mkatoa sadaka, sadaka hizo zinapata kibali machoni pangu. Nyie mkija halafu mkaniimbia nyimbo za sifa, kwa sababu tayari tuna mahusiano, nyimbo hizo zinaleta harufu njema katika korido za mbinguni. Lakini mkikaa mbali na mimi kwa siku 6, halafu siku ya 7 ndio mnajifanya mnakuja kwa Mungu asiyejulikana. Well, kumbuka Paulo amesimama on a very dangerous ground. Hapa Socrates aliuawa kwa kushindwa kutetea hoja. Swali linaulizwa, Paulo, kwa nini unapata ujasiri kutuambia ya kwamba tunamwabudu tusiyemjua? Unaweza ukajitetea kwa tuhuma hizi ulizozitoa kwa kusema ya kwamba tunamwabudu tusiyemjua? Paulo anasema ndiyo, ninaweza kujitetea. Pointi ya kwanza ni fungu la 24. Anasema Mungu hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono ya wanadamu. Paulo anasema nyie watu wa Athens mnadhani ya kwamba mnaweza kumconfine Mungu kwenye kaeneo kamoja kadogo. Mnadhani ya kwamba mnaweza mkamconfine Mungu kwenye mahekalu yenu na makanisa yenu. Sikia, kama unamwabudu Mungu anayekaa tu hapa, unamwabudu Mungu asiyejulikana. Kuna mtu hajanielewa, ngoja nijaribu kukueleza. Tupo Wakristo, Wasafiri wa kwenda mbinguni ambao tunaamini kabisa ya kwamba Mungu anaishi kwenye viwanja hivi, na tunaishi kana kwamba Mungu anaishi tu kwenye viwanja hivi. Nimekuja kukuambia kama Mungu wako anakaa tu hapa Mikocheni, hapa hapa hapa, unamwabudu Mungu asiyejulikana. Pastor, kwa nini? Kwa sababu tunavyojibeba hapa ni tofauti na tunavyojibeba kule. Kana kwamba Mungu anatuona tu tukiwa hapa, na tukiwa Kariakoo hatuoni. Kwa hiyo tukija hapa ambapo tunadhani Mungu ndio anakaa, tunajifanya watakatifu, wapole, wanyenyekevu. Tukiwa Kariakoo wajeuri, makatili na tumejiconvince. Tunavyovaa hapa, oh, pastor usiende huko, naenda. Nilitakiwa niwe Dodoma leo, Mungu amenileta hapa, ninafika. Tunavyovaa hapa sivyo tunavyovaa tukiwa huko, kwa sababu tumejiconvince ya kwamba Mungu anakaa hapa na anaona mavazi yetu tukiwa hapa, lakini tukiwa Kariakoo na Posta hayaoni. You are worshiping, but you are worshiping the unknown God. Tunavyoongea hapa, kwa sababu sasa hapa ndio Mungu anakaa, tunaongea kwa upole, unyenyekevu. Mkristo, msafiri mwenzangu, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Yaani Mungu akubariki. Tuko hapa na makoti yetu na tai zetu za zambarau, sio za zambarau, za pinki sio za pinki, nyekundu, tupo tumenyenyekea kweli kweli. Ukutane na sisi kwenye maofisi tunavyotukana watu na kutesa walio chini yetu. Ngoja nikwambie, Mungu haishi hapa tu. Mungu yuko hata ofisini kwako, na yuko nyumbani kwako, na yuko sokoni kwako. Kila unapoenda yupo. Kama Mungu unamheshimu ukiwa hapa, mheshimu ukiwa nyumbani kwako, mheshimu ukiwa kazini kwako. Na ukijikuta ya kwamba Mungu wako tu anaheshimiwa masaa machache ya siku. Tuna wengine tunakapenda kaka mstari, siwezi kusema uongo katika nyumba ya Mungu. Sikia, uongo hausemwi kwenye nyumba ya Mungu na hausemwi nyumbani, maana Mungu hata huko kwako yuko. Na kama umejiconvince ya kwamba kuna namna tu unatakiwa ubehave hapa, halafu una behave kwingineko vingine, ni kweli unaabudu na umejaa hapa kila Sabato, na jicho la kanisa likikucheki unatoa zaka na sadaka, lakini inawezekana unamwabudu Mungu asiyejulikana. Heri ya mwaka mpya. Mwaka huu nimekuja kivingine bwana. Paulo, kwa nini unadai tunamwabudu Mungu asiyejulikana? Moja, mnadhani Mungu yuko confined kwenye maeneo fulani fulani na mnamheshimu mkiwa kwenye maeneo fulani fulani, na huko kwingine hamtaki kumheshimu, ni Mungu asiyejulikana. Mbili, fungu la 25, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Anasema nyie watu wa Athene, mnadhani ya kwamba mnapofanya kazi ya Mungu you are doing God a favor. Na kama unafanya kazi ya Mungu with an attitude ya kwamba sasa wewe ndio unamsaidia Mungu, ni kweli unafanya kazi ya Mungu, lakini unafanya kazi ya Mungu asiyejulikana. Ninakuja. Tupo watu ambao ni mpaka tubembelezwe, kamati na kibaraza cha uchaguzi kifunge na kuomba. Kaza macho, mtizame mchungaji, hata kama mwaka huu umekataa kazi. Kaza macho. Na ukiulizwa, unajua mwaka huu ni mwaka mgumu kidogo, ndio tumemaliza tu uchaguzi na nini na nini, unapanga maneno as if kumtumikia Mungu unamfanyia favor. As if Anakuhitaji wewe tu ndio umfanyie Mungu kazi. Unamwabudu Mungu, lakini unamwabudu Mungu asiyejulikana. Halafu tupo wengine ambao tumejiaminisha pasipo sisi. Pasipo sisi mambo hayaendi. Kana kwamba yani Mungu hawezi kutoboa pasipo wewe. Hawajanichagua kuwa mzee wa kanisa, wataona. Wataona mwaka huu hatutoboi. Hata goli la sadaka la kambi hatufiki. Kaza macho mtizame mchungaji, hata kama linakugusa. Kuna mwimba kwaya anayeamini pasipo yeye ambaye wenzake wanamuita jembe, kwaya haiwezi. Wataimbaje sipo? Yaani wanaanzia wapi? Mimi ndo jembe lao. Na kwa hiyo hata wakialikwa sabato ya wageni mitaa ya kati, lazima watume kakamati kadogo kakuja kukubembeleza na kukwambia, ndugu yetu, dada, unajua ile wewe ndio unagongea pale, yani pale kwenye solo wewe ndio unapiga. Sasa sikia, huwezi ukamtumikia Mungu kwa kiburi kana kwamba Mungu anakuhitaji wewe. Na kama unamtumikia Mungu kwa moyo wa kiburi, ni kweli unatumika, lakini unatumika kwa Mungu asiyejulikana. And I dare you, tumeuanza mwaka 2021. I dare you, kama unadhani kanisa la Mungu haliwezi kuendelea bila wewe, toka, utaona kanisa linaendelea. Kama unadhani kanisa la Mungu haliwezi kuendelea bila sadaka yako, acha kutoa, utaona kazi ya injili inaenda mbele. Unahudumu kwa kiburi na majivuno na majigambo na kwa kujiona as if you are so special. Sikia, well, you are worshiping, but you are worshiping the unknown God. Paulo anasema nyie watu wa Athene, you are carrying yourselves as if Mungu anawahitaji ili kazi yake iende mbele. Hamumjui Mungu mnayemwabudu. After all, it's a privilege to serve. It's a privilege to serve. Kwamba mimi Mungu ameamua pia kunihusisha kwenye mpango wa wokovu wa wanadamu wenzangu. It's a privilege to serve. I don't deserve it. Sina haki. Mungu kwa rehema zake na kwa huruma zake ameniruhusu. Kwa hiyo ninapokuja kama ni kuhubiri, ninahubiri kwa unyenyekevu wote, maana hata pasipo mimi bado neno litahubiriwa. Kama ni kuimba, ninaimba kwa unyenyekevu wote, maana hata pasipo sauti yangu bado sifa zitamfikia. Kama ni sadaka na zaka na michango mbalimbali, ninaitoa kwa unyenyekevu wote, maana hata pasipo mimi yeye ana njia maelfu. Alitumia punda kumhubiria nabii. Punda ndio akaanza kutoa wito kwa nabii, na akasema kama mkikaa kimya mawe yatapiga kelele. It amazes me ya kwamba inabidi tuanze sasa kubembelezana kufanya effort. Jamani, jamani washiriki, jamani mwalike wageni, jamani. Tumejaribu mpaka kuleta na viflyers, mwalike wageni. As if you're doing God a favor kufanya effort. Tunabembelezana kuja kwenye majuma ya maombi. Kuna matangazo ambayo hayapaswi kusomwa. Mkristo anatiwaje moyo kuja kwenye siku 10 za maombi? How is it possible? Na mzee wa kanisa kabisa anasimama, wasafiri wa kwenda mbinguni, siku 10 za maombi, umwagaji wa Roho Mtakatifu. Kauye na kusihi jamani, usikose mpendwa, usikose. Na tumewaletea mhubiri kutoka mbali, tunakuomba usikose. Yani imefika mahali tunabembelezwa kana kwamba Mungu anatuhitaji. Inawezekana tumejaa kanisani na inawezekana tunaomba, lakini labda tunamwomba Mungu asiyejulikana. Mtu anabembelezwa kutoa zaka ambazo zinatokana na mibaraka ya Mungu. Halafu inabidi sasa mpaka tupange juma maalumu la maombi.
La uwakili. Tuje hapa tuanze kubembelezana. Hii kazi ya Mungu jamani inatakiwa iende. Tunaishi katika kizazi cha mwisho. Hey, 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 hey. God is bigger than your money and bigger than your talents and bigger than your things. He can do without you. Take it as a privilege kuwa sehemu katika mpango wa wokovu. Na usipoichukulia hivyo, inawezekana unamwabudu Mungu asiyejulikana. Paulo, kwa nini unasema tunamwabudu tusiyemjua? Namba 3, fungu la 26 anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Ninapenda namna ambavyo King James anaitranslate. Anasema we are from one blood. Hili ni neno kubwa, yani mmemisi kale kasehemu ka kusema amina ndio kalikuwa haka. Sasa mmekakosa. Ngoja niwaambie. Mungu anasema unapomuona mwanadamu mwenzako, huyo ni ndugu yako. Awe Muhindi, awe mweupe, awe mweusi, awe mfupi, awe mrefu, mwembamba kama mbuti, mnene kama Baraka, huyo ni ndugu yako. Lakini nyie watu wa Athene mko busy mnaabudu, mko busy mnaomba, yet mnabaguana. Bado mnaongea mambo ya ukabila, mkisahau ya kwamba sote ni wa damu moja katika uumbaji na katika ukombozi. Ukisikia kanisani watu wanaongea lugha za ukabila, wa kwetu, wa kwetu, sisi ni, yani mimi ni wa kwenu na nyie ni wa kwetu, wote wote. Wa kwetu sio wa Kigoma tu, wa kwetu ni wasafiri wa kwenda mbinguni, hao ndio wa kwetu. Na yet bado tupo tunaongelea mambo ya ukabila, tunaongelea mambo ya social status. Hey, huyu ni manager, mimi ndio naongea na mameneja wenzangu. Halafu kuna watu umewatoa kwa sababu hawana pesa, na kuna watu umewaweka pembeni kwa sababu hawana mamlaka, na kuna watu umewaweka kando kwa sababu hawana elimu. Mnabaguana, mnabaguana, mnatazamana vijicho na kubaguana, na unajiona bora kuliko wengine. Kama hiyo ni attitude yako, ni kweli upo kanisani leo, lakini unamwabudu Mungu asiyejulikana. Mungu anayejulikana anasema wanadamu wote ni watoto wangu. Katika uumbaji niliwaumba kupitia Adam, katika ukombozi niliwakomboa katika Kristo Yesu. Hakuna tajiri wala maskini, hakuna msomi wala asiye msomi, hakuna mnene wala mwembamba, hakuna mzungu wala mweusi. Hawa ni watoto wangu wote. Na kama unamwabudu Mungu yet bado unatazama watu katika lenzi za makabila wanayotoka, unaongea na watu kulingana na lenzi za kazi wanazozifanya, unaongea na watu kulingana na lenzi ya nguo wanazozivaa na magari wanayoendesha. Upo leo hapa, lakini unamwabudu Mungu asiyejulikana. Paulo, kwa nini unasema tunamwabudu Mungu asiyejulikana? Kwa sababu moja, mnadhani Mungu anakaa tu kwenye maeneo fulani na mna pretend kuwa watakatifu mkiwa kwenye maeneo fulani na maeneo mengine hamtaki. Mbili, mnamtumikia kwa kiburi na majivuno kana kwamba yeye anawahitaji ninyi. Mmesahau kwamba yeye ndio mmiliki na mtawala wa vyote. Tatu, kwa sababu mnatazamana katika lens za ubaguzi wa tulivyo navyo na tusivyo navyo, wa elimu, mnamwabudu asiyejulikana. Paulo anamaliza kwa kutoa wito katika fungu la 27. Anasema ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa Hawi mbali na kila mmoja wetu. Haleluya! Paulo anasema kwa miaka mingi mumemwabudu Mungu msiyemjua, mumetoa zaka na sadaka kwa Mungu msiyemjua, mumeimba habari za Mungu msiyemjua. Muda umefika watu wake waanze kumtafuta huyo Mungu. Haijalishi wanamtafutaje, hata kama ni kwa kupapasa papasa. Yani hata kama ni kwa kusoma Biblia kidogo na kusoma Ellen White kidogo na kuimba kidogo na kutafakari kidogo na kuomba kidogo, muda umefika tumtafute Mungu hata kama ni kwa kupapasa papasa. Na muda ukifika tukaamua kumtafuta Mungu kwa mioyo ya dhati, tutagundua ya kwamba hayuko mbali nasi. He is always near. Oh yes, hajawahi kuwa mbali nami. Anatembea pamoja nami, anaenda njia yangu, ananitengenezea njia pasipo na njia. Hajawahi kuwa mbali. Ananilinda, ananitunza, ananihifadhi, ananibariki, ananilisha, ananinywesha, ananivisha, anaweka paa juu ya kichwa changu. Hajawahi kuwa mbali nami. Ndiyo, hata katika nyakati ngumu kabisa, nikiwa nimefukuzwa kazi, Mungu hajawahi kukaa mbali nami. Hata katika nyakati ngumu kabisa, ndoa yangu ikiwa chungu kuliko maelezo, bado Mungu yuko karibu na mimi. Mume wako anaweza kukukimbia, wazazi wako wanaweza wakakukana, washiriki wenzako wanaweza wasikuelewe, but I have come to tell you that God is always near. Yupo karibu na mimi. Kwenye magonjwa yuko pamoja nami, nikilia analia pamoja nami, nikicheka anacheka pamoja nami. Mungu hajawahi kukaa mbali. Na hata ikifika point ya mwisho ya mauti, now this is the beautiful part. Hata ikifika point ya mwisho ya mauti, Mungu hakai mbali nami. Ellen White anaandika katika kitabu cha Education ukurasa wa 305, anasema mwanamke anapochukua mimba, Mungu hutuma malaika na anaanza kushughulika na mimba ya mtoto katika tumbo la mama yake. Malaika huyo atashughulika, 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 mtoto atazaliwa, atakuwa, atazeeka, malaika anashughulika. Na hata mtoto yule atakapokufa, malaika wa Mungu kama alikufa katika haki, kama alilala mikononi mwa Mungu, pale anapozikwa, malaika yule atakaa pale akiisubiria asubuhi njema ambapo makaburi yatafufuka. Even in death, God is not far from me. Where can I go to hide from this God? Daudi anasema hata nikishuka kuzimu, kule bado yupo. Nikipanda milimani, yupo. Kwa nini? Kwa kuwa hakai mbali na watu wake. Haleluya!
Kwa furaha ni wasihi tusimame na wimbo namba 38, na sifu shani ya Mungu mweneza bahari.
Na sifu shani ya Mungu mweneza bahari, Muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani, yasiyo na mwisho. Kadiri nionayo ya kusifu Mungu, nchini ikanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiouguza na
Siku nyingi tumekuwa tukikuabudu Mungu wetu, na inawezekana tumekuwa tukikuabudu pasipo kukujua wala pasipokuwa na mahusiano na wewe. Tusamehe, maana katika enzi za ujinga wetu ulijifanya ya kuwa huoni. Sasa baada ya kujifunua kwetu katika nuru hii ya pekee, tusaidie tutembee sawasawa na mapenzi yako. Basi watu wa hapa, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwapatia amani.
Amen.
Mwenyezi Mungu akaongoze hatua za miguu yenu. Awabariki mwingiapo na mtokapo. Awabariki mijini na vijijini. Akabariki kazi za mikono yenu. Akabariki uzao wa matumbo yenu. Magonjwa akayaponye katika jina la Yesu. Maumivu akayaondoe katika jina la Yesu. Machozi akawafute katika jina la Yesu. Huyu Mungu awapatie furaha, awapatie amani, awapatie upendo na umoja katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila anayeamini na aseme amen.
Amen.
Amen. Amen.